French translation. French as well. Okay, you are almost welcome. And Coach, tomorrow is a big game. A quarterfinal is a quarterfinal. It's not the group stage, and you're playing away from home. And how are you taking this game, playing away from home, the first leg?
Okay, hello everyone, good afternoon. Of course, it's a special game. For us, it's the chance to get qualified for the next round, for semi-final of Champions League. Of course, it's a special game. Always the fact to play away, there are conditions that we know very well. And we know that it's a tough game, a difficult game, a tough opponent. Of course, we respect a lot Simba. We know the qualities, and they are a very good, very good team, very good players. And because our goal is to get the qualification for the next round, we know here we have to do a very, very good game in everything, in defensive, offensive, being a very good team, working a lot in the tactical side, and looking for the way to win the game, find the way to score the goal, and of course working a lot because we know the opponent and we know the difficulties of the match and the conditions. And always we know the conditions, and because we know the conditions, we have to work to overcome. We cannot use any excuse. We have to do our best and do our maximum in the field to get our qualification.
Okay, and Alal, the player? Hamza Kalal, okay.
No, before.
Please, eh? How are you looking at this game tomorrow from a player's perspective?
La question c'est comment vous pensez concernant le match de demain?
Salam alaikum. Alhamdoulilah, il y a 2 jours qu'on est là maintenant. On est bien préparé, on a passé deux séances, on est bien préparé. Et la dernière, elle sera aujourd'hui. Et Inch'Allah, demain, on va faire un bon match. On le sait que l'équipe d'adverse, elle n'est pas facile. C'est une bonne équipe, mais nous aussi. Inch'Allah, demain, on va faire un bon match.
Anasema ni kwamba wamejitayarisha kwa huo mchezo na kwamba kama unavyojua wako hatua za mwisho kumalizia Ramadhani na kujitayarisha katika hali hiyo inakuwa kidogo kama kuna changamoto, lakini inshallah Mungu akipenda kesho watakwenda kufanya vizuri. Wanajua kwamba ni timu nzuri wanakwenda kucheza nao, lakini watajitahidi kufanya vizuri.
Okay, let's have questions, please. Either it's to the coach or to the player. Let's start with you, Mike.
Merci. Bonjour, je m'appelle Pablo Almas. Ma question, c'est à toi. Je vais te poser une question. Oui, c'est lui. Peut-être c'est votre première fois être ici en Tanzanie. Et tu as dit que vous avez avoir des jours de vous apprêter à jouer contre Simba. Il y a la pluie ici en Tanzanie. Est-ce que ce n'est pas le problème? À partir de le demain match, peut-être. Les gens veulent savoir ça.
Na tafsiri kwa Kiswahili sasa. Swali limeulizwa kwamba wana siku mbili toka wamefika hapa za matayarisho na kesho wanaenda kucheza na timu ya Simba na hapa kuna hali ya mvua. Je, hali hiyo haiwezi kuathiri katika mchezo wa kesho?
Salam alaikum, Pablo. Déjà, comme je t'ai dit hier, nous, ça ne dérange pas la pluie et ça ne dérange pas est-ce qu'il fait chaud et tout ça. Nous, on va jouer, on a l'habitude de jouer des matchs comme ça et Inch'Allah, on va s'adapter avec le match comme il faut.
شاء الله, et on va faire un bon match.
Majibu ni kwamba ameulizwa swali kwamba kama nilivyokwishaeleza ni kwamba kutokana na hali ya hewa ya mvua, aliuliza swali ni kwamba je, itakuwaje, wanaweza kukabiliana vipi na mchezo wa kesho? Lakini alichosema ni kwamba wao si jambo la kushangaza kucheza katika mazingira kama hayo, watajitahidi kucheza kadri inavyowezekana kwa sababu sio mara ya kwanza kucheza katika mazingira kama hayo.
Any more questions, please? Right at the back.
Salut et bienvenue à Dar es Salaam. Moi, c'est Félix Mwango Kabenze de la part de Dunia TV. Et j'aimerais bien demander au coach, est-ce que avez-vous peur de votre rival ou soit à l'équipe adverse? Et comment, voyant que vous avez bien préparé votre équipe, vous pouvez nous assurer à combien de pourcentage de votre victoire?
Okay. I think, again, je dois parler en français ou en anglais? Okay. I think the most important thing is to get the qualification. That's the important thing. So, again, I have to say that we know the conditions of the game, the difficulties of the game, because the opponent, because the other conditions. And the important thing is to be concentrating to the match, to be focused and to do a good game in everything, defending well, attacking well. So the important thing is to know it is a difficult match. It's a chance, it's our chance to get the qualification for the next round. And we have to do our best. Other words is not, we don't need more words, just to do our best. Tu veux que je dise en français aussi? No?
Kuna haja ya kuibadilisha kwenye Kifaransa? Okay. Swali liliulizwa kuhusu maandalizi ya mechi na ugumu wake na kwamba wao maandalizi yako ni kama swali linajirudia. Kwa hiyo wanasema wao wanafahamu huo ugumu wa mechi na wamejipanga kwa ajili ya kuja kufanya vizuri kwa ajili ya mechi, watafanya kile linalowezekana kwa sababu wanajua hii ni chance opportunity ambayo hawataki pia na wao kuipoteza. Kwa hiyo wanajitahidi kufanya kile ambacho kinawezekana kuweza kupata matokeo.
Where are we next? Yes, please.
Simba has been good in playing here at home ground, and there is a history. Even Al Ahly have been losing here in Zamalek in history. How did you take this game, and how do you know Simba that you're going to fight with them? Did you prepare much more to win here in home?
Okay. Of course, we know Simba, and we know they are good, very good team, very good players. And in my opinion, always to win a game, you start also knowing the opponent and respecting the opponent and knowing the strengths and weakness. So of course, we have to analyze the match. We have to play a good match, tough, tough match. And of course, the respect for the opponent is 100%. Also, the conditions are not, you know, are not. We are not playing at home. We are playing away. And also our team, we have the experience to play tough games away. And we know that the conditions when you play away are not the same. So we have to work a lot to get our qualification. But of course we know, and Simba is really playing very well and having a good players, talent, quality. They have a lot of good players, and we have to be working the match, and very tough. The match will be tough, so we have to be very concentrated.
Swali liliulizwa ni kwamba timu ya Simba ina historia ya kufanya vizuri ikicheza katika uwanja wa nyumbani. Je, Kocha amejiandaje kwa hilo na kwamba nini matarajio yake, ni kwa asilimia ngapi anachukua nafasi ya kushinda. Kwa hiyo kocha majibu yake ni kwamba amesema wanajua kwamba Simba ni timu nzuri inapocheza nyumbani, lakini wao pia wamejiandaa kwa hilo na wanasema kwamba wako tayari kwa 100% ya ushindi dhidi ya Simba. Wanajua Simba ina wachezaji wazuri, inacheza vizuri, lakini wao wamejiandaa kwa hilo. Na anasema hali haifanani ukicheza kwenu na ukicheza ugenini, lakini wamejitayarisha kwa pambano hilo.